Ni picha au taswira ya vitu au mambo yanayomtokea mtu akilini mwake. Ni picha au taswira. Kwa tayari ni ujumbe unaokuja kwa mfumo wa picha, unakuonyesha kule ambapo unaenda. Na sifa ya maono ni kwamba unakuwa eneo, kwa mfano hapa shuleni, lakini unapata maono ya miaka 5 au 4 kwa wewe form 1. Unapata maono ya kwamba siku moja utakuwa mkoa fulani uko shule ya advance. Sasa imekuonyesha kule unapoenda, lakini bado uko sehemu hapo. Kwa hiyo ni kukuonyesha kule ambapo unaenda pakoje. Ukiona ni pabaya huwezi kwenda, ukiona ni pazuri unaweza kwenda. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini ndoto ni nayo ni maono. Ndoto ni maono yanayotokea wakati umepata usingizi. Huwezi kupata ndoto ukiwa upo macho haujafunga, haujalala, huwezi kupata ndoto. Ndoto huja wakati umelala. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya watu wa Mungu. Kwa nayo ni kama maono kwa sababu ni picha unaanza kuona. Lakini tofauti ya maono na ndoto ni kwamba mazingira yanapotokea. Maono huwa yanatokea wakati wowote, lakini ndoto ni mpaka uwe umelala. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, unaweza ukawa na maono au ukajenga maono muda huu huu wakati neno hili linaendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya watu wa Mungu. Lakini kuna watu wanasema mimi nimeota ndoto. Maana ya kuota ni kuchipuka na kuongezeka katika aidha ni kimo au kimaumbile, kuongezeka. Sasa maono nayo mtu anapoyapata ni kwamba kama vile mtu ameota ndoto. Kuota ni kwamba umechipuka. Kwa hiyo ili uweze sasa, matokeo ya kuota ni kwamba utakuja kuzaa matunda. Sasa maono ndivyo hivyo ilivyo. Unapata maono kwamba tayari una uhakika, tayari umeona kule unapoenda, lakini huwezi kufika pale. Ila ukifika utakuwa tayari ni kwamba umezaa, umepata kufika pale mahali ulipokuwa unaenda. Haleluya watu wa Mungu. Ni muhimu sana kwa Mkristo, tena kwa ambaye ameokoka, kuwa na maono. Kwa hiyo wewe na mimi ni Wakristo. Kama hauna maono, basi siku ya leo nakwambia ni muhimu sana kuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye au Mkristo ambaye ana maono ni tofauti kabisa na yule Mkristo ambaye hana maono. Na kitu ambacho kinatakiwa kikutofautishe wewe na ambaye hajaokoka ni maono ambayo umeyabeba, ni maono ambayo unayo. Lakini Wakristo wengi, hata we mwanafunzi, inawezekana unakuja tu shuleni kwa sababu kuna ratiba mzazi wako alikuandikisha, au kwa sababu unaona wenzako nao wanaendaga shule na wewe unakuja shuleni tu. Hapana, sio kwa mfumo huo. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Ni lazima uwe na maono kwamba mimi ni mwanakaspeta. Lazima niwe na maono kama mwanakaspeta. Mimi ni mwanafunzi wa SUA Sekondari. Lazima niwe na maono kama mwanafunzi wa SUA Sekondari. Mimi ni kiongozi wa Kaspeta. Ni lazima niwe na maono ya uongozi wangu. Mimi ni mwinjilisti. Ni lazima niwe na maono ya uinjilisti na vitu vingine vyote. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Lakini inasikitisha kwamba Wakristo wengi leo kukosa kuwa na maono. Mkristo ambaye hana maono ni virahisi tu kuonekana kama ambaye hajaokoka. Ukimweka kwenye kundi la watu ambao hawajaokoka, hana tofauti. Kitu kitakachotenganisha siku ya leo wewe na ambaye hajaokoka ni maono ambayo unayo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Lakini nataka nikwambie tena kitu kingine. Ukisoma